Tutengenezee tu barabara hii maneno tumalize.
Rais wakati alikuja hapa akatu address hapa Kapsokwony na akatuambia in the next 2 months hii barabara itakuwa imeundwa. Hadi saa hizi barabara haijaundwa na saa hizi miaka tatu na nusu imeisha. So mimi nataka kuomba rais wetu, juzi kuna watu wamechomeka hapa Kibuk, familia moja watoto wanne wakachomeka hadi wakakuwa ashes, na wakati wazima moto walikuja walichukua almost 2 hours ndo wakafika huko.
Hii barabara yetu kutoka hapa Kapsokwony kwenda mpaka hapa Kimilili ni mbaya sana. Tunaambia
Uchumi umeathirika kwa sababu ukiangalia leo ni market day, leo ni siku ya market na hakuna kitu ambayo imefanyika. Unaona? So investors wakuji kwa hii, you can imagine Kapsokwony is the headquarters of Mount Elgon, lakini hakuna lami hapa.
Mr. President bwana, tutengeneze barabara bwana. Hii barabara ilokosea nini? Mtengeneze barabara, barabara ni baya. Mama kitamwenda afike kwa hospitali, atajifunga kwa njia.
Nataka niulize hivi viongozi, kwani hii barabara iliwakosea nini? Hii barabara ilikosea nini viongozi? Hawataki kutengeneza hii barabara. Tunaongea na machungu sana kwa sababu tunataka hii barabara itengenezwe. Tunaumia sana.
Rais wetu, sisi tunajua hakuna mtu anatuwakilisha sisi, ndio hii maneno yetu iweze kukufikia. Lakini kupitia mimi bwana rais, na kuomba tafadhali tutimizie tu haki yetu ya kutundia barabara.